Mimi nishakwambia sikutaki, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Kwani haunielewi? Lakini wewe mwanaume.
Arkeli. Rafiki yangu, nina shida.
Shida gani hiyo?
Najua kila mara tunakuwa tukiongea nayo kuhusu mchumba na nikaamua kuchukua mchumba, lakini toka tulipopatana naye tulikuwa naye vizuri. So kwa hizi siku nimeona kwamba kunakuwa tofauti, yaani nakuwa nikupangilia naye kila kitu chote ambacho tunapanga, hakuna hata moja ambayo anatimiza. Nimeona kweli kunakuwa tofauti, mabadiliko yanaingia, anakuwa na hisia ambayo mimi mwenyewe siamini na kuelewa. So rafiki yangu, kama nimekuita hapa leo, naye pia nimeshampigia simu na kwa dakika chache anaweza tukuja. Alafu nilipendelea pia na upime kumzungumzia, penginepo anaweza kukubalia na kukusikia.
Sikiliza rafiki yangu, unajua wanawake wa leo wiko tofauti. Yule binti anakupenda sana na utajua kwamba anakupenda na ameamua kukupima tu, usiwe na shaka na usikate tamaa, kwa sababu utaweza kumkataa kule. Saa zingine utawaza kwamba anakukataa, lakini sivyo. Lakini kitu moja ambapo nitakuelezea, inabidi mchunguze kitu gani kinamsumbua.
Nashukuru sababu nikueleza kwamba atafika na kwa neema anafika. Limna, nashukuru sana kwa kuweza kufika kwa wito wangu, na ni siku ambayo nilipendelea kwamba tuongee pamoja na mahali ambayo rafiki yangu yuko, sababu kuna vitu fulani fulani ambao mimi sijawahi kuelewa na naendelea kufikiria, sijapata jibu kuhusu penzi wangu toka tulipopatana na wewe. Nimeona kwamba ndani yako kunakuwa tofauti, umebadili hisia, sio hisia kawaida ambayo uliweza kuwa tena nayo toka zamani. Sijui utatumia kiasi gani ya soda. Kwa hiyo kama nimekuita hapa ni sababu nijue ukweli ama kitu gani ambao naendelea na kuwaza kuhusu mimi na wewe, ama umekuwa na ingine idea gani?
Gusti, nini ambacho haujui kwenye mapenzi yetu mimi na wewe? He? Kitu ambacho haujui. Umenikatisha kazi zangu za muhimu sana. Alafu nimekuja haraka nifikirie kwa kuna jambo la muhimu ambalo unakuja kuniambia. Kumbe ni upuuzi tu. Ina maana mmekuwa hapa nyinyi wote wawili kunijadili mimi. He? Kuhusu mahusiano tu. Tayari mimi ni mkeo. Nimeshanivalisha pete ya uchumba. Unataka nini kwangu?
Limna, huyo ni mume wako, na kama anaona kama kitu haiende sawa, ni lazima akuulize wapi shida. Limna anataka urudishe moyo wako kwake. Kitu Kitu gani mama?
Hivi kitu gani ambacho hakiendelee kwenye mahusiano yetu mimi na mume wangu? Mbona tuko vizuri tu? Ina maana upuuzi huo ndio ulisababisha mimi uniite hapa? Mimi naona kuwa tu mnanipondea muda tu. Ah, yaani kama una haja yangu tutaonana nyumbani. Sawa?
Rafiki yangu, umeona? Yale kitu ambayo nilikuwa nikikueleza kwamba nimeona tofauti, sione tena kabisa ukweli, wewe mwenyewe umejionea. Na kisha kesho nini ndo mtakuwa wa kwanza kunilaumu.
Gustav,
Lakini rafiki yangu, jua maamuzi ambayo mtakamata yatakuwa vigumu sana yeye kuelewa. Na basi mimi namtilia na nuta.
Gustav, tafadhali na usikate tamaa. Mambo yote tutayachunguza kujua kitu nini kinamsumbua.
Anybody wey won't fight you, may they come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho.
Oh.
Yeah.
They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Monagiso, Monagiso,
Rodrick, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe.
baby boo.
Oh.
I'll be a soldier for you.
Unakuja na mazungumzo na mimi?
I'm getting better in
Yes.
You should know I got and you don't need
Okay, nakusikia.
Basi tuingie ndani tuzungumze.
to got I'll be right beside in anything that you
Hapo nje wala si vizuri.
Nisikilize kwanza.
if you ever need saving,
La kwanza, umenikuta niko naondoka.
running to you, running, running, running to you.
Na pili, mimi nilikuwa kwenu nyumbani na kilichopitikana huko, mama yako mzazi kanimwagia mimi maji.
I'll be running to you, running, running, running to you.
Okay, isitoshe, hakuna shida.
Anywhere that you running,
Ukihitaji kuzungumza na mimi kwa sasa, unaweza kunisubiri huku ndani. Mimi naondoka kwanza na kitu nafanya, naharakisha. Okay?
Rodrick, wewe ni mpenzi wangu. Unafahamu tena huo ni mama tu, wazazi ndivyo walivyo. Yaani naomba tu msamehe kwa ajili yangu eti. Tafadhali naomba tu tuzungumze.
Sikiliza oh. Unajua ulinikuta mimi naondoka. Na ukihitaji kuzungumza na mimi, bora nisubiri huku ndani. Hala kama hutaki, hivi unaenda zako. Mimi naondoka bwana.
Rodrick, tafadhali mpenzi wangu. Yaani nakuja kwako unaondoka kivipi eti?
Nimeshakueleza kila kitu ya kwamba ukihitaji kuzungumza na mimi basi nisubiri huku, nitarudi.
I may be small, but I'm mighty, and I go run up for you. And anybody ways I be, yeah, no be you call it I be alright. And if I ever need saving, I'll be running to you.
running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you.
I'll be running,
Anywhere that you go to, running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you.
Sasa hivi
You go there for me.
Oh.
Anywhere that you go to, you don't need to worry.
Safi.
Anything you want,
Rodrick, yaani tokea asubuhi na kusubiri nyumbani alafu unarudi saa hizi.
baby, I go answer.
Bwana, nimechoka.
And if you want me coming to you, I go come to you.
Are you gonna see me, baby? Don't tease me.
Tell me what you want, baby. Say I'm not in my
Me and you, baby. And you, baby.
Rodrick, yaani si asubuhi nilikueleza kwamba na mazungumzo na wewe.
Unaweza kuongea kila kitu ukitaka.
Rodrick, hebu nitazame Asiat. Nawezaje kuongea na mtu nikalii?
Oh. Unajua mimi nimechoka sana, na kama una kitu ya kunizungumzia bora unieleze. Sikio yangu iko pale na kusikia kila kitu. Sawa?
Okay, nitakueleza.
Wanna be the Judas, they wanna be the Pharaoh.
Yaani Rodrick, nimeshafanya siku mbili nilikuwa sijisikii vizuri na niliamua niende hospitalini, na majibu ya huko ni kwamba na ujauzito.
Eleza ya kwamba una nini?
Na ujauzito eti.
Subiri kwanza. Una ujauzito, kwa hiyo mimi nifanye nini?
Rodrick, wewe ni mpenzi wangu, Na ujauzito ni wa kwako.
She, ishia hapo hapo. Hivi Hope, unajua mimi niko kipindi ya maisha ambapo hauwezi kunielewa kwa sasa. Kama una ujauzito sio ya kwangu mimi, inaweza kawa na mwenyewe. Hivi haya mimba usije kuibambikiza mimi.
Rodrick,
Shh, mimi na wewe tulipanga wapi ili tuwe na mtoto?
hivi tatizo la mtoto au ujauzito nani kapanga? Mimi sijapanga, wewe pia hujapanga. Yaani imetokea tu ghafla. Sasa mimi nifanyeje?
Basi sikiliza nikueleze ha? Kwa sasa tunapokueleza ya kwamba ujue na uweke kwenye fikra yako ya kwamba hiyo ujauzito sio ya kwangu. Sawa?
Rodrick, yaani najua kweli wewe pekee ndiye mpenzi wangu. Mamangu kanikataza kweli, lakini sijamsikiliza kwa sababu nakupenda eti.
Sikiliza, mapenzi yangu mimi na wewe haiwezi kaende mbali wewe. Mama yako kanimwangia mimi mali. Isitoshe, hiyo mimba sio ya kwangu.
Rodrick,
Ina mwenyewe. Kwanza inuka. Nakueleza inuka.
Rodrick.
Okay, nakueleza inuka, ondoka kwangu. Ondoka.
Rodrick, kuna nini hapa? Nataka nieleze kuna nini tena?
Yaani John, sijui nikuelezeje, lakini rafiki yako kanikana na ujauzito.
What? Yaani kwani una akili wewe? Na kuswali una akili? Yaani sijui kama huyu Rodrick ambaye mimi nilikuwa nikimfahamu ama una tenzi basi hapo. Nieleze basi una tenzi ama hapana?
Oh, Johnson. Sikiliza, wewe ni rafiki yangu. Na nyumba usio inalia. Hauwezi kujua mambo.
Inamaanisha nini hasa hapo? Yaani unaongea kwa kifumbo tu, inamaanisha nini?
Basi kaa kimya na tuliza moyo wako, nitakueleza kila kitu ambacho kinapitikana hapa. Unajua huyu mwanamke hanifai mimi. Huyu mwanamke ni nyoka, ni sumu sana huyo. Sikiliza nikueleze. Kuja kunieleza ya kwamba mimi ana ujauzito na kwa akili yake ni timamu mzuri ya kwamba hiyo ujauzito sio ya kwangu mimi, ina mwenyewe.
Ishia hapo hapo. Acha kwanza mimi niseme. Nasema eti ishia hapo hapo. Kwanza sijui kama una tenzi hapo, si ndio hivyo? Ama hauna tena akili?
Sikiliza Johnson, huyu mwanamke ni nyoka, ni sumu, hanifai mimi huyu.
Rodrick, Rodrick.
Yaani kweli wewe hauna roho. Hauna roho hata kidogo. Sikiliza nikueleze. Hujui namna gani huyu mwanamke alikuwa hapo kwa ajili ya kuteswa kwa ajili yako. Yaani kumbuka hata siku ambayo ulikosa pesa kwa ajili ya kwenda huko shuleni. Kakwenda kwani mama yake kaiba hata pesa kwa ajili ya kukabidhi wewe kusudi uendelee na shule yako. Hapo unamtusi, si ndio imbwa? Si unamtusi na kuswali na isitoshe haya ujauzito unaeleza kwamba si ya kwako. Mimi na rafiki yako na siwezi nikakuacha majaribuni. Najua kwamba kitu unafanya wewe sio vizuri hapo. Kweli kilichofanya wewe sio vizuri na siwezi pia nikakubali hiyo. Unasikia kweli?
Ala, Johnson, umemaliza? Basi nisikilize pia. Unajua hapa uko nyumbani kwako, na ukikubalia mahusiano yetu mimi na wewe urafiki izidi kuendelea vizuri sana, ni bora chana na huyu. Ukiendelea ukisubutu kuendelea kuchingamana na maneno ya huyu mwanamke, basi nitakueleza ya kwamba sasa tu ninapoongea nje.
Rodrick. Rodrick nakuita. Sikiliza sasa mimi nikueleze pia. Unajua hapo unakuja hapo na kutusamua tu kuleta kwamba ujauzito si ya kwako, si ndio hivyo? Na hapo unatufukuza sisi, tunaondoka.
Baba, usinipigie kelele hapa, iko kwangu. Nakueleza hapa ni nyumbani kwako, fanya ninachotaka. Nakueleza nje.
Tunasikia. Na kitu kimoja ambacho natamani utie kwenye kichwa lako. Kama mimi nitarudi tena hapo, nataka nimuone huyu binti ameshakaa hapo kama mke wako. Na haya siku ndio tunaona mimi hapo kama mimi rafiki yako. Kwa hiyo.
Vegas. Uko sawa?
Ah, nachoka.
Unachoka? Karibu na kufika tu.
Tena.
Tunatafika. Karibu tu.
Ah.
Ndio.
Ah.
Elimna, kitu gani ambayo nataka kunionyesha saa hizi? Sijawahi sijafikiria kitu ambacho nimeona saa hizi. Huyu ni nani?
Ah, nadhani umeshaona kila kitu. Sijui ninaweza kukufasiriaje. Na fika kuwatambua kuwa mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa na kuzuga tu, lakini mimi sina mapenzi na wewe. Mtu ambaye ananipatia raha ni yeye. Nilikuwa kwako ili nipumzike tu, baadaye nitoke. Nadhani mshanielewa.
Ah, kijana, hongera sana. Limna, hivi kwa ajili ya kijana ndio nataka kunyima raha? Nakuuliza. Lakini haujui mtu ambao umefanyia ziara. Wewe kijana, nakueleza hivi, wakati ulipendana na mchumba wako hakukueleza kwamba ana mume, na hata ukimtazama kwenye vidole umuone na pete.
Okay, clear.
Asante. Sikiliza, sijamaliza. Jua yale ambayo unafanya malipo yao itakuwa vibaya sana.
I got it. And you don't need to got me too. I'll be right beside you in anything that you do. If you ever need saving, I will be running to you, running, running, running.